Huduma zipo mingi tofauti tofauti, na karama nazo iko tofauti, lakini Roho ni mmoja, ndiye azigawaye, ndiye Roho wa Baba, ndiye Roho wa Baba. Kuongozwa na Roho wa Bwana ni salama salama, kuongozwa na Roho wa Baba ni amani isiyokuwa na kipimo. Kuongozwa na Roho wa Bwana ni salama, kuongozwa na Roho wa Baba ni amani, na wala Roho wa Bwana si roho wa machafuko, na wala Roho wa Mungu si roho wa michanganyo. Yalikuwa wapi jilinde na mimi nitakulinda. Waliotumikisha miungu ya kigeni katika vyumba vya maombi, leo wamefeli, leo nyuma yeni mbele tena, leo wamefeli, hawajielewi tena. Wachungaji waliotumikisha miungu ya kigeni katika kufundisha neno la Mungu leo wako wapi? Ukiwauliza wanasema haujui Biblia wewe. Tunajua neno la Mungu zaidi yako wewe. Hawajui ya kwamba Roho ni mmoja, na wala Roho wa Bwana si roho wa mairizi, hapana, na wala Roho wa Mungu si roho wa machafuko. Roho ni mmoja tu atuongozaye katika kweli, ndiye yule aliyetumika na mitume pale Yerusalemu. Roho ni mmoja tu. Achana na miungu ya kigeni, haitakusaidia kitu. Roho zidanganyazo hazitakusaidia kitu, havinaga muda, vinapitaga tu. Roho ni mmoja tu atuongozaye katika kweli, ndiye yule aliyetumika na mitume pale Yerusalemu. Roho ni mmoja tu. Achana na miungu ya kigeni, haitakusaidia kitu. Roho zidanganyazo hazitakusaidia kitu, havinaga muda, vinapitaga tu. Roho ni mmoja tu atuongozaye katika kweli, ndiye yule aliyetumika na mitume pale Yerusalemu. Roho ni mmoja tu. Achana na miungu ya kigeni, haitakusaidia kitu. Roho zidanganyazo hazitakusaidia kitu, havinaga muda, vinapitaga tu. Roho ni mmoja tu atuongozaye katika kweli, ndiye yule aliyetumika na mitume pale Yerusalemu. Roho ni mmoja tu.
Ukweli acha tuseme, tusiposema mwingine nani aseme? Ajabu ya Wakristo wa leo wamekuwa ni watu wa kuchanganya changanya madhehebu. Utasikia leo wako huku, kesho wako kule. Ukiwauliza wanasema ya kwamba kule nilikokuwa hapakuwepo na nguvu za kiroho wala moto wa Bwana. Ajabu, wengi wameacha ukweli, wamekimbilia uongo. Huruma. Ukweli acha tuseme, tusiposema mwingine nani aseme? Ajabu ya Wakristo wa leo wamekuwa ni watu wa kuchanganya changanya madhehebu. Utasikia leo wako huku, kesho wako kule. Ukiwauliza wanasema ya kwamba kule nilikokuwa hapakuwepo na nguvu za kiroho wala moto wa Bwana. Ajabu, wengi wameacha ukweli, wamekimbilia uongo. Huruma.